Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana. Kisa chake cha thamani hunipendeza sasa.
Wapendwa, tunawasalimu mara hamjambo. Naitwa Seba Elia. Ni furaha yetu kuungana nanyi katika muda huu wa kupata somo letu ambalo linasema afya ni hazina. Kabla ya kusonga mbele, tunaomba Mungu ili atuongoze katika mada hii. Baba unayetupenda, tunakushukuru. Asante kwa kutuumba, asante kwa kutuita na wito huu wa kweli. Uwe nasi katika somo hili, uwe pamoja na msikilizaji ili afaidi katika mada hii. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Pamoja na somo ambalo linasema afya ni hazina, ni furaha yangu msikilizaji kuwa na wewe kwa muda huu. Tunaendelea na somo letu afya. Ambaye hana afya basi bahati zimeenda. Lakini kwa kuwa wewe bado unapumua, u hai, basi faidika, somo hili liwe la manufaa kwako kwa muda huu. Afya ni kitu kizuri sana. Tunaposema afya ni mwili. Huwezi kuwa na afya na hauna mwili wa nyama na damu na mishipa na mifupa ambazo Mungu anataka atumikie ndani. Tunaposoma kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana, sura yake ni ya kwanza fungu la pili, neno linasema, mpenzi naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo, maana nalifurahi. Yani hapa neno linatuambia ya kwamba lazima tuwe na afya nzuri, afya njema inayofanikiwa. Afya ambayo ina mafanikio ni kwamba ukila chakula kitaenda vizuri, ukinywa maji yatafanya kazi vizuri, yani utaoga, utanena, utalala upate usingizi, hii utakula uhisi appetite, hata na chakula kitasagikwa tumboni, kitasagiwa tumboni, yani tumbo litayeyusha chakula vizuri. Wanaposema afya ni katika mzunguko huo. Mungu anataka tuwe na afya njema ya kimwili kama vile ya kiroho. Zingatia hilo msikilizaji. Mpango wa Mungu ni ili wewe uwe na afya nzuri, afya njema kimwili na kiroho. Hataki uhisi maumivu ya mgongo, ya tumbo, ya kichwa, kukosa usingizi, anemia, mambo ya upungufu wa shinikizo la damu, sijue pressure, hapana. Kisukari, hapana. Mungu hataki. Nani anataka tutaabike? Ni shetani. Furaha ya shetani ni kuona mwanadamu anateseka, akifa bila kutubu, anapojikwaa, anapofanya kazi anaenda hasara, anapozaa mtoto anafariki papo hapo, mama anapojifungua anafariki, daktari anapomtibu mtu anashindwa, yani furaha ya shetani ni wakati mwanadamu anapatwa na shida. Lakini afya tulionayo leo, mimi na wewe ni hazina kufuatana na somo hili. Kwa hiyo ili mtu awe na afya nzuri, tuzingatie mambo yafuatayo ambayo nataka kuwatajia wasikilizaji. Anapashwa ajue kinachosababisha magonjwa. Hauwezi kujilinda kitu bila kujua kama kinaleta madhara gani. Hapana, lazima ujue kinachosababisha magonjwa, na tena ujue namna ya kujilinda, namna ya kujikinga hayo magonjwa. Pia la tatu, ujue ufahamu na kuelewa namna ya kujitibu. Hayo mambo matatu yatakusaidia, yatasababisha afya yako iwe na mwelekeo mzuri, afya yako iwe na mwelekeo bora. Mungu akusaidie sana. Ndio maana wanasema hivyo, ni yale matatu na yaomba uyazingatie. Tena tuende haraka ili uweze kufaidika na yale ambayo yako mbele katika somo hili. Hebu nikukumbushe, endelea kufuata channel ya Uhuisho na Matengenezo. Kuna mengi mema, hata na unapotusikiza kwa muda huu, hapo ni kwa YouTube. Uendelee pia kunufaika haya ambao watumishi wa Mungu wanakuletea. Baadhi ya mambo yanayosababisha magonjwa naomba tuyataje. Ni vitu gani vinavyofanya mwanadamu adumbukie katika shimo hili la magonjwa? One, ni dhambi. Dhambi zinaleta magonjwa. Hata kama siende mbali, kwa mfano dhambi ya uzinifu. Ukizini tu na mtu ambaye naye ameambukizwa na magonjwa, si hapo hapo unagonjwa. Dhambi zinasababisha magonjwa.
Hata na kuna dhambi za hasira, kuna dhambi za fitina, kuna dhambi za wivu. Hizo zote zinafanya mfuko wa chakula usifanye kazi vizuri. Kwanza mfuko wa chakula, wale wanaosumbuka na ulcers ambaye ilisababishwa na wivu. Gari la wengine anasikia kinyongo, nyumba ya wengine kinyongo, fulani ameajiriwa kazi kinyongo, fulani amepromotiwa kinyongo, fulani ameolewa kinyongo. Yani inamsumbua, inamkera kero kero, faida ya wengine kero kwake. Nikwambie, huo wivu na hiyo hasira na hicho kiburi haviufaidi mwili wa mwanadamu, but vinaleta ni hasara tupu. Ndio maana lazima tuyaelewe kama dhambi ni mbaya, tuiepuke. Inaathiri kiroho, inaathiri na kimwili. Si tukitaka tunaweza komea hapa, lakini hebu tukuletee faida zingine za mbele kidogo tu, sababu dhambi yenyewe ni jehenamu, ni mlango wa jehenamu. Epukana na dhambi, baba, mama, kijana, msichana, msikilizaji ambaye unatufuata kwa muda huu. Mlango wa pili unaoleta magonjwa ni kula vibaya. Mlango wa tatu ni kutokuwa na usafi. Mlango wa nne unaoleta magonjwa ndani ya afya ni udhaifu. Mlango mwingine ni kutumika kupita kiasi, tena bila kula. Unarauka wai, umeenda. Hakuna kujua ya kwamba mwili ni kama gari. Gari ili itumike inahitaji mafuta. Weka ndani vitu ambavyo vitakusaidia katika majukumu na taabu za mchana. Baba akitafutia watoto, mama akiendesha na kulinda vizuri mali aliyoipata, watoto wakijifunza namna ya kutii wazazi, lazima mwili uwe umepata nini? Mafuta au chakula. Mlango mwingine ambao unaleta magonjwa ndani ya mwili, ya afya ya mwanadamu ni msongo wa mawazo, kutorizika, unalala ukifikiri, usingizi unaenda. Wengine wananunua chakula lakini na kula wanashindwa, sababu mawazo yamekuwa mengi. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya milango inayoleta magonjwa. Sasa kwa kutafsiri vizuri ulaji mbaya, ulaji mbaya ni namna gani? Kwa machache tu, kwa mfano ni kula bila mpangilio au kula ovyo ovyo. Kati ya meals unaweka chakula kingine, kati ya mlo na mwingine unakula, haiwezekani. Jambo la pili ni kula chakula kingi au kula kupita kiasi. Hiyo nayo inasababisha mfuko wa chakula ulemee, basi inaleta madhara mwilini. Jambo jingine ni kula usiku sana. Wengine wanakula mafuta, chakula cha mafuta kila jioni, wengine chumvi mbichi tena nyingi kwa chakula, wengine wanalala hapo papo hapo wanapomaliza kula, na hayo yote yanaingiza madhara kwa mwili. Kwanza unapokula mafuta kila usiku, wala sio jioni, wengine wanakula hata saa 2 za usiku, saa 3 za usiku, inafanya mfuko wa uzazi ushindwe kabisa, na figo, mgongo unauma. Wengine chakula cha usiku unapolala papo hapo baada ya kula, basi ndoto unapata ndoto mbaya, au usingizi unaharibika, unaamka asubuhi bila kustarehe, unakuwa hauna furaha, hauchangamki, ni kana kwamba kuna mtu alikupiga usiku. Kwa hiyo wengine hata wanaita wachungaji, njoo tuombeeni, kuna pepo zinaingia, zinasumbua watoto, zinasumbua mume wangu, pepo zinasumbua mama, zinasumbua wazazi. Pepo gani? Mbona ni chakula mlisheni kwa tumbo usiku na mkaenda kulala papo hapo? Inabidi mtu before kwenda kulala awe amekaa angalau masaa 3 jioni, ili usingizi uende vizuri. Jihadhari kunywa maji jioni kitu saa 11, saa 12, si wakati wa kunywa vinywaji kama vya maji. Mungu akusaidie sana. Kitabu cha Isaya 38:19, 38:19. Isaya anatuambia ya kwamba aliye hai, aliye hai ndiye atakaye kusifu leo kama mimi ninavyokusifu. Bwana atusaidie sana. Hauwezi kumsifu Mungu na moyo na mwili unagonjwa, unakutesa, unakusumbua. Ukitaka kutufuata zaidi, piga namba zifuatazo: 0780071040, 0780071040 na 07400046 35 3. Ama uende kwenye YouTube uandike neno Uhuisho na Matengenezo, unaweza kufaidika sana kwa mafundisho haya. Tuombe Mungu ili atusaidie katika jina la Yesu, amen. Ni wewe Baba unayeweza kila kitu. Saidia nafsi zetu kushika neno lako. Tupe kuboresha maisha yetu, mfumo wa chakula, ili afya zetu ziwe nzuri. Tukutukuze leo hadi milele, Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana.